Lakini nimekuja kuwahakikishia kwamba mission hii haiwezi kuishia nusu, ni lazima iwe complete mission. Kwa hivyo tunataka mwaka huu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa jitihada zetu inshallah, na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani unaendelea huu sita, sisi tunataka kwa kweli wananchi wa jiji la Mwanza wanataka kuiona Pamba Jiji ikirudi kule tulikokuwa. Na juzi nilisema pale wakati ninaongea na watumishi wa serikali kwamba mimi sijaja hapa kuanza upya, nimekuja hapa kuendelea. Serikali huwa haianzi upya. Pale ambapo mtangulizi wangu ameishia ndipo ninapoanzia kwenda mbele. Kwa hiyo nimeshakaa na uongozi wa timu, nimeshakaa na benchi la ufundi, yale yote yaliyokuwa yakifanyika huko nyuma ili kuhakikisha timu inakwenda mbele, nataka niwahakikishie yamefanyika kama ambavyo utaratibu ulivyo. Ule wajibu wa naibu meya, mwenyekiti wa kamati ya mashindano, wajibu wa ofisi yangu, sisi tumeshatimiza wajibu. Sisi tunasubiri kesho, Mwenyezi Mungu atujalie, Jumamosi ambayo ni kesho. Hapa ni nyumbani. Huu ni uwanja, hapa hatakiwi kutoka mtu. Manara anasema do or die. Hapa sisi hatuna matokeo mengine tunayoyatarajia zaidi ya ushindi. Tena sio ushindi mwembamba, ushindi wa kishindo kama ule wa CCM kule. Kwa hiyo mimi ninaamini kesho inshallah tutashinda. Lakini zile motisha zote kama ambavyo utaratibu umepangwa, nataka niwahakikishie motisha iko pale pale na mtaipata kwa wakati. Neno hili narudia tena, motisha iko na itapatikana kwa wakati. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Na sijawahi kufeli katika jambo ninaloliamua kwamba hili nimeamua. Lakini mechi zote zilizobaki tutatumia nguvu ya Supersonic kuhakikisha kwamba kama huko nyuma tulikuwa tunakwenda na motisha ya 50%, tutadouble, itakuwa 100%. Nafikiri mnanifahamu, sina jambo dogo. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Meya, mimi na wewe tutakaa baada ya mechi ya kesho ambayo bila shaka tutashinda. Sasa tutajipanga kikamilifu na delegation yangu itaondoka hapa kuelekea kule Arusha wiki moja kabla, ili kuhakikisha kwamba tunasimama na nyie mpaka dakika za mwisho. Sasa kuna watu wanaishi kama fisi, yani fisi huwa mkitembea hivi anafikiri huu mkono sasa utafanya nini? Utadondoka. Kwa hiyo lakini unamaliza safari, fisi anaona kwamba mkono haudondoki. Sasa sisi nimalize kwa kusema kesho ninawatakieni kila laheri, na mimi nitakuwepo hapa kesho. Sisi tunakuja kesho kwa ajili ya mambo mawili. Kwanza kupata burudani, lakini pili kupata matokeo. Narudia tena, hapa ni nyumbani, hapa hatoki mtu. Mvua inyeshe, jua liwake. Na yoyote atakaye tutukwamisha ni lazima tumzamishe. Kwa hiyo baada ya maelezo yangu hayo, basi mengine tutazungumza, maana hao waandishi wa habari wana maneno mengi.